Hongera sana kwa ajili ya safari yako Marekani.
Nashukuru sana.
Tuambie kuhusiana na safari yako Marekani ilikuwaje, tukiachana zile interviews ambazo pia umefanya na Belaire.
Nimeenda kufanya vitu vingi. Napata shida sana kwa sababu kwenye kazi kama unajua protocol ni kwamba haturuhusiwi kusema kitu gani mpaka kifike wakati wenyewe, lakini kuna vitu ambavyo nataka kufanya vya sanaa na kuna vingine pia baadhi kwa ajili ya Belaire, kwa ajili ya kampuni ndo nafanya kazi. Kwa hiyo ningeomba tu watu wawe na uvumilivu na ikifika muda mwafaka wa kufahamu basi mtafahamu.
Okay, speaking about mtu ambaye pia ni balozi mwenzako kwenye kampuni ya Belaire, labda Rick Ross, so far mlionana wakati uko Marekani na kitu gani kingine vya msingi ambavyo pia vilifanyika kule?
Kama nilivyosema mwanzo, I cannot disclose, yani I cannot. Kama watu wawe tu patient. Yeah.
Sawa, Rick Ross alipofanyia mahojiano akadai kwamba ana mpango wa kuja Tanzania kama alivyosema, na tunatamani kufahamu kama utakuwa sehemu ya tour yake Tanzania.
That's all I Nafikiria alisema anakuja bado kidogo, yani sio kwa mwaka huu, lakini yeah, so na mimi kama kawaida ningependa tu jambo likifika basi mtaliona.
24. Mimi naamini wasichana wengi wanatamani kufikia mafanikio ambayo amefikia Hamisa Mobetto, na tumeona pia umetanua wigo nchi za nje na vitu kama hivyo. Siri ya mafanikio ya Hamisa Mobetto ni nini?
Sidhani kama kunakuwa kuna siri, lakini ni kwamba kila mtu anakuwa na ndoto zake na kila mtu anakuwa kuna kitu ambacho anakitaka katika maisha. And so wewe ndo naamini kwamba wewe mwenyewe binafsi ndo unajua unataka nini katika maisha. Wewe mwenyewe binafsi. Kwa hiyo hata kama nikikwambia kwamba mimi nataka kuwa kitu fulani, probably ndani ya miezi 6 nitakuwa nataka kitu kingine zaidi.
Nikaweka maiki chini eh.
Tunavyozidi kukua ndivyo tunavyozidi kutaka, tunazidi kujielewa na ndivyo tunavyotaka vitu zaidi. Kwa hiyo hakuna siri, naweza nikasema hivyo, ni Mwenyezi Mungu. Naamini kwamba kama ulipangiwa ufike sehemu fulani ya maisha ama kama ulitakiwa uishi Dar es Salaam, hata kama umezaliwa kule kwetu Tabora, basi kutatokea tu kuna namna ambayo Mwenyezi Mungu atakufikisha Dar es Salaam.
Okay.
Kwa hiyo mimi naamini kwamba huenda ndio ilikuwa path yangu ya maisha ambayo nimeandaliwa nipite nipite.
Okay, sawa.
Sawa, ni sawa.
Moja
Tuende kwenye mitandao ya kijamii, tunaona sasa hivi kuna umakini zaidi unabidi uongezeke hasa kwa mastaa kama wewe. Kwa upande wako ikoje sasa hivi unatumia mitandao ya kijamii?
Umakini how, sorry?
Una handle mwenyewe ama akaunti yako iko chini ya usimamizi wa management?
Both my